Ki. Kocha mkuu wa Yanga Nabi amepania kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika sambamba na kutetea mataji mawili ya ligi kuu bara na kombe la FA msimu huu. Yanga imefanikiwa kucheza michezo miwili ya ligi kuu msimu huu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, ikishinda 1-2 dhidi ya Polisi Tanzania na 0-2 dhidi ya Coastal Union. Nabi alisema ametoa mapumziko ya siku mbili, jana Jumatatu na leo Jumanne, ambapo wachezaji wote watahitajika kuripoti kambini kijiji cha Aviking Town Kigamboni Dar. Nabi alisema lengo la kuwapa siku hizo chache za mapumziko nyota wa kikosi hicho akiwemo Fiston Mayele na Stephane Aziz Ki ni kwa ajili ya kukitengeneza kikosi chake kitakachokuwa imara na tishio zaidi msimu huu. Aliongeza kuwa hakuwa na pre-season nzuri kama alivyotaka, hivyo ni kutokana na kubanwa na ratiba, hivyo atatumia kipindi hiki kuimarisha kikosi chake. Na nukuu, timu imerejea leo Jumatatu ikitokea Arusha tulipokwenda kucheza michezo miwili ya ligi ambayo tunashukuru tumeshinda na kuvuna pointi 6. Haikuwa kazi ndogo kwetu, pongezi nyingi ziende kwa vijana wangu. Mazingira tuliyoyakuta ya hali ya hewa ya baridi iliyosababisha kuishiwa pumzi uwanjani. Hivyo mara baada ya timu kurejea nimetoa siku mbili za mapumziko, kisha wote nitawataka kuingia kambini kwa wale ambao hawapo katika timu ya taifa. Tunajiandaa na michuano mikubwa ya kimataifa, hivyo ni lazima nitengeneze timu itakayoleta ushindani. Kama unavyofahamu, sikuwa na pre-season nzuri ninayoitaka. Nimewataka wachezaji wote waripoti kambini kuendelea na programu za mazoezi, kujiandaa na mchezo wa ligi dhidi ya Azam FC ambao lazima tushinde kabla ya kucheza mchezo wetu wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zalan FC, alisema Nabi. Septemba 6 mwaka huu Yanga inatarajiwa kuvaana na Azam FC katika mchezo wa ligi kuu bara utakaochezwa uwanja Mkapa Dar, ambapo kuanzia kesho Jumatano hadi siku ya mchezo zitakuwa ni takribani siku 14 za maandalizi. Naitwa Teresia Mrema, napatikana Instagram na Facebook kwa jina la Teresia Mrema.